Hello, habari. Karibu katika sehemu yetu ya pili katika mfululizo wa namna ya kuweza kujua mzunguko wa hedhi. Kabla hatujaendelea mbele, nataka ujue baadhi ya hivi vitu. Hivi vitu ndio msingi wa kuweza kujua mzunguko wako wa hedhi. Kitu cha kwanza ni mzunguko wa hedhi sio idadi ya siku unazoingia kwenye siku za hedhi. Mzunguko wa hedhi sio tarehe za mwezi unazokuwa unaingia. Tarehe za mwezi zinatusaidia kujua mzunguko au mtiririko wa hedhi. Huwezi kujua mzunguko wako wa hedhi kwa mwezi mmoja au kwa mzunguko mmoja. Unashauriwa kuchunguza mwenendo wako wa hedhi walau kuanzia mizunguko mitatu au miezi 4, ndipo utafute mzunguko wa hedhi kama utagundua hakuna tatizo. Namna ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Unaanza kuhesabu ile siku ya kwanza umeingia period mpaka siku moja kabla hujaingia kwenye mzunguko mwingine. Huo ndo unakuwa mzunguko wako wa kwanza au mzunguko mmoja. Huwezi ukajua siku za hatari au siku za kubeba mimba na salama katika mzunguko wako bila kujua mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo ili uweze kujua siku za hatari katika mzunguko wako, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufanya ni kujua mzunguko wako wa hedhi. Mzunguko wa kawaida wa mwanamke una range kuanzia siku 21 mpaka 35. Mwanamke mwenye mzunguko wa kawaida anaweza kuingia kwenye hedhi kuanzia siku 2 mpaka 8. Huwezi kujua mzunguko wako wa hedhi kwa taarifa za mwezi mmoja tu. Kujua mzunguko wa hedhi lazima ufanye uchunguzi wa namna unavyoingia kwenye siku zako kuanzia mizunguko mitatu au miezi 4. Baada ya kujua mizunguko mitatu, utatafuta wastani wa miezi 3 na huo unakuwa ndio mzunguko wako wa hedhi. Kwa kujua mzunguko wa hedhi sio kitu tu cha sasa hivi au cha mara moja, ni unaanza kufanya uchunguzi na kutunza taarifa zako za namna unavyokuwa unaingia kwenye hedhi yako. Miezi unayotumia kutafuta mzunguko lazima ifuatane. Usitumie mwezi ambao ulioathirika kujua mzunguko wako wa hedhi. Labda katika huo mwezi kulikuwa kuna changamoto, uliwahi sana, ulichelewa sana. Sishauri utumie huo mwezi au mzunguko katika kutambua mzunguko wako wa hedhi. Kama hauna taarifa tarehe ulizokuwa unaingia kwenye siku zako za hedhi, itakuwa ni ngumu kujua mzunguko wako wa hedhi. Ili uweze kujua mzunguko wako wa hedhi, lazima uwe na taarifa zako at least mizunguko mitatu au miezi 4. Hapo ndo itakuwa ni rahisi kuweza kujua mzunguko wako wa hedhi. Kama hauna hizo taarifa, anza kutunza taarifa, tarehe ambazo unakuwa unaingia kwenye period, ili hapo baadaye uweze kuchunguza mzunguko wako na kuweza kutafuta mzunguko wako wa hedhi. Sehemu inayofuata tutaenda kufanya kwa vitendo kuhesabu mzunguko wa hedhi kwa kutumia taarifa zangu. Kwa kupitia taarifa zangu utaweza kujifunza kwa vitendo namna ya kuhesabu mzunguko wa hedhi. Kwa hiyo njoo sehemu ya pili ujifunze kwa vitendo namna ya kujua mzunguko wako wa hedhi. Karibu.